Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunapeana mawili matatu katika yale ambayo tumeyapata kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, lakini kadhalika hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana katika maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallama katika babu kana, katika mlango ambao tunaosema alikuwa Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yulaibu ahlahu wa yuqabbiluha. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anacheza na wake zake. Yani mtu usifike nyumbani ukawa wewe hauna fursa ya kucheza na mkeo, wewe ni yani unakuwa ni mtu mushaddidu. Ukiwa nyumbani lazima uwe mtu laini kwa mkeo. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Tunaenda sawa eh? Papa Sanga, tuko sawa hapo? Naam, alikuwa Bwana Mtume akicheza na wake zake. Sasa huo mchezo alikuwa akicheza na wake zake ni mchezo gani? Bila shaka ni michezo yote ambayo sheria inaikubali. Lakini wayuqabbiluha, na alikuwa akiwabusu sana wake zake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Je, wewe umewahi kumbusu mkeo toka umeoa mpaka leo? Kama ulibusu ni siku ya ndoa. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tuwe na tabia ya kuwabusu wake zetu insha Allah, ili mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu ndivyo alivyokuwa nani? Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tuliposoma hadithi hii, basi mashekh zetu walituambia tuweke mstari, na hapa pakawa na vitu vinavyoitwa rumuzu alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu. Na hapa akatuambia ashuuru binishwatin mufidun lisihati alaqliya. Wakasema ya kwamba ashuuru binishwatin, yani ukiwa na mkeo na yeye akawa ni mtu ambaye anapata furaha kutokana na namna unavyokaa naye, namna unavyomfanyia maandalizi katika jambo husika, akafika panapohitajika, mufidun lisihati alaqliya, hii ina faida kubwa kwa afya ya akili. Kwa hiyo ukidili vizuri na mkeo, maana yake unaitengeneza akili yake kuwa salama. Ukibabaisha babaisha, unaharibu akili ya mkeo. Tunaenda vizuri eh? Ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Alikuwa Mtume akicheza na wake zake na akiwabusu vizuri kwa utaratibu, sio kubusubusu tu. Kubusu kuna utaratibu wake pia. Tunakwenda vizuri eh? Naam. Sasa wakati mashekhe zetu wanatuambia kwamba katika kuliendea jambo kuna afya ya akili, wakasema takbilu raqbatin sharikatika, Wasilatun latifatun liidhhari mahabbatika laha au annaha yumkinu an takuna khutwatan muthiratan bilmudaaba wa tash'uru almar'atu biqash'ariratin mumti'a tabda'u min a'la ar-ra'si hatta asfali ar-raqaba. Mashehe zetu wakasema takbilu raqbati sharikatik, kubusu na kutengeneza vizuri love bite katika sehemu ya shingo la mkeo. Bwana Mtume Muhammad anasema hivi, kutengeneza vizuri love bite, kubusu vema katika sehemu ya shingo la nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
La mkeo. Wasilatun latifatun, ni njia mujarabu kabisa tena yenye kutengeneza hamasa na hari, liidhhari mahabbatika laha. Moja katika alama za kawaida ni kuonyesha mapenzi yako kwa mkeo. Wangapi leo anaweza kuishi na mkewe masiku mengi au miaka mingi hajabusu hata shingo la mkewe, hajawahi, yani hayumo kabisa, yani katika mambo kama haya. Wewe una matatizo, ndo maana yake. Natakiwa ubusu vizuri shingo la mkeo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, kwa sababu huko ni kudhihirisha mapenzi yako kwake mkeo. Lakini au annaha yumkinu an takuna khutwatan muthiratan bilmudaaba, lakini kadhalika kubusu na kulinyonya vyema shingo la mkeo, hii inaamsha hari na hamasa na inatengeneza joto kwa mkeo katika mazingira ya hali ya aina moja au nyingine. Wangapi wanabusu na kuyanyonya mashingo ya wake zao? Wengi utakuta hakuna, tuna babaisha babaisha tu, mtu anadandia kama beskeli, habari imekwisha. Huu mtihani ujue. Tunakwenda sawa mashehe?
Tayib.
Mtihani ujue huu. Kwa hiyo lazima watu watulie katika majambo husika. Lakini watashuru almar'at biqash'ariratin mumti'a, iwapo utalinyonya vizuri shingo la mkeo, lakini kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa katika hali ya namna hii, basi mwanamke huyo atajisi msisimko na mtikisiko unaotia ladha na kuleta hamasa na furaha katika hali ya aina moja au nyingine. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu akicheza na wake zake na akiwabusu sana wake zake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika tabdau min a'la rasi hatta asfali raqaba, yani kule msisimko utaponyonya shingo la mkeo, basi msisimko utaanzia juu katika sehemu ya kichwa chake na utakuja kuelekea katika sehemu ya mishipa ya shingo yake katika hali ya aina moja au nyingine. Nini faida zake? Hapa ndo nataka tuone biidhnillah, tuone kila alichokifanya Bwana Mtume Muhammad kina faida.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kabla ya kupata faida ya thawabu, kuna faida za kiafya na za kimwili biidhnillah, na hata kimazingira, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini ufanye sasa yeye ndugu yangu? Sikiliza hapa. Hapa ndio nataka wewe upafahamu kwa ufasaha. Dalik raqbata sharikatika bi atrafi asabi'ik, shika vizuri, chezea vizuri katika sehemu au ngozi ya shingo ya mkeo kwa kuanza kutumia ncha za vidole vyako. Tunataka tuone kwa nini Mtume alikuwa akiwabusu na kuwanyonya katika mashingo yao wake zake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi
Alikuwa anafanya kwa ujanja ujanja? Kwa maarifa na kwa kujua kile anachokifanya kina faida kwa mke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaenda sawa hapo?
Naam.
Kwa hiyo shika vizuri ili zile ngozi za sehemu ya shingo ya mkeo kwa kutumia atraf asabiika, ncha za vidole biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini natija? Faida yake nini sasa kufanya hivyo? Hili ndo swali, si ndio? Faida yake ni hivi: hadha sawfa yaj'alu sharikataka tutharu jinsiya wa tartaishu bisururin wa mut'atin akthara indama tuqabbilu raqabataha. Haya au tendo hili litasababisha nini? Litamfanya mkeo tutharu jinsia, mwili wake utajiandaa vyema kwa ajili ya tendo lenyewe la ndoa katika hali ya namna hiyo. Watartaishu bisururin, na mwili huu utaanza kutengeneza homoni ya furaha. Mnaijua eh? Homoni gani? Kama mna kumbukumbu, Kuna homoni almilaton na serotonin, kwa maana mwili utaanza kutengeneza homoni hizo vizuri kabisa kwa ajili ya kuanza kutengeneza hamasa na hari, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa atajisikia raha, atajisikia furaha, atajisikia hamasa pale ambapo unaponyonya vizuri kabisa shingo lake. Wangapi leo hatunaona kabisa mtu ana miaka 5 6 hajawahi kuweka love bite katika shingo la mkewe? Wengi tu. Hii ni hatari ndugu zanguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabusu wake zake tena kwa utaratibu. Utaratibu wenyewe uko hapa, nitakuelezeni inshallah. Semeni inshallah. Wahidatun min al-akthari al-ajza'i al-hasasati min ar-raqaba hiya allati tarbutu ma'a al-katfi wat-tarquwa juz'un akhar hassas min ar-raqaba huwa al-janibu al-aysar wal-aymanu al-amami. Tunaenda sawa? Tunasema wahidatun min al-akthari al-ajza'i al-hasasa, lakini katika sehemu ya shingo ya mwanamke ambazo zina hisia kali sana. Unajua ni sehemu gani katika sehemu ya shingo la mwanamama? Mtume ndo alikuwa na zibusu zile sehemu zenye hisia kali katika sehemu ya shingo za wake zake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi na wewe tunabusu shingo za wake zetu, mimi na wewe tunazinyonya na kuzilamba kwa utaratibu bora shingo za wake zetu, kama unavolamba askirimu vile ndivyo inavyotakiwa iwe katika mazingira kama hayo. Tunakwenda vizuri eh? Sehemu miongoni mwa sehemu ambazo zinazokuwa na hisia minaraqaba hiya allati tarbutu ma'a alkatfi, ni hizi sehemu zinakuja kuungana na sehemu za bega la huyu mkeo. Anza hapo inshallah, alafu utaona mambo namna yanavyokwenda. Tunakwenda vizuri eh? Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akiyafanya hayo kwa faida ya afya ya wake zake Bwana Mtume Muhammad. Nawe yafanye haya kwa faida ya afya ya wake zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika sehemu ya shingo yenye hamasa na ari na hisia kali kwa huyu mwanadada, juz'un ni sehemu inaitwa tarquwatu. Tarquwa ni nini? Juz'un akhara ni sehemu nyingine. Hii ni sehemu gani? Hasasi min arraqaba, yenye hisia kali katika sehemu ya shingo, huwa janibul aisar wal aymani al amami, ni sehemu ya kulia au kushoto, lakini kwa mbele ya sehemu ya shingo. Tumeona vizuri hapo? Tumeona sehemu ya kwanza yenye hisia ambayo inatakiwa uanzie, anza katika sehemu inayokuja kushikana na nini? Na mabega ya shingo ya mkeo. Alafu kadhalika uje katika sehemu ya mbele, ima upande wa kushoto au upande wa kulia, katika sehemu ya shingo ya mkeo. Hapo ni katika sehemu ambazo zina hisia kali ya kutosha kabisa ili kuweza kuamsha hari na hamasa ya hali ya juu. Sasa panatokea nini wakati ukinyonya vizuri katika sehemu zile? Na hapa unyonye kwa utaratibu, sio umng'ate tena. Tunakwenda, maana kuna jitu lingine likianza kunyonya linang'ata, sio kunyonya tena. Kuna vitu fulani fulani lazima mfanye inshallah ili mambo yaweze kwenda vizuri. Inda laqi raqaba, unapolinyonya vizuri na kulibusu kwa utaratibu shingo la mkeo, maana kuna kulibusu shingo la mkeo hali umefumba mdomo taratibu kabisa, na kuna kulibusu hali ya kuwa umeachama mdomo, pia kuna taratibu zake, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Lakini wakati huo unatonea kidogo hewa yenye joto, yani ile unaitoa katika sehemu ya shingo ya ngozi, inaamsha vibaya mno ile hari na hamasa katika jambo la namna hiyo. Kwa hali ya namna hii tunasema indalaqi raqaba, wakati unapolinyonya vizuri shingo la mkeo kunatokea nini? Yufrizul androfina istijabatan likulli min alijhadi wal alam, mwili wa mwanamama huyu au wa mwanamke huyu utazalisha aina ya homoni inaitwa al-androfina. Homoni hii kazi yake ni nini? Miongoni mwa kazi yake istijabatan likulli min alijhad, ni maalum sana kwa ajili ya kupambana na stress. Mambo ya mastresi yanakuwa hakuna hapo. Kwa ukimwona mkeo ana huzuni, ana stress, basi wewe shika shingo yake vizuri kwa utaratibu mzuri, nyonya shingo yake kwa utaratibu bora. Mwili unatengeneza homoni ya al-androfin. Ukitengeneza homoni unakata stress katika wakati huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa akiyafanya haya Bwana Mtume Muhammadin Kuondosha stresi kwa wake zao. Leo mimi na wewe ndoa hazidumu kwa sababu ma stress yanajazana ya wake zetu, hatuwafanyii mambo. Sasa ma stress yakijazana, nafikiri kunatokea nini katika mazingira kama haya? Lazima kutokee mushkili tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo kila alichokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad kina faida, na alichokielekeza Bwana Mtume Muhammad kina faida. Kwa hiyo mwili unatengeneza homoni inaitwa al-androfin. Al-androfin tuliwahi kuisoma, mnakumbuka. Al-androfin ni homoni inazalishwa katika sehemu inaitwa al-ghuddatu nakhamia, katika tezi kiongozi inayopatikana chini ya ubongo wa huyu mwanadamu. Lakini hii inabebwa kama naqilul asabi na inakuwa ni katika mfumo wa kemikali hii homoni namna ilivyo. Kwa hiyo unapozichezea vizuri sehemu ya hizi zenye hisia kali katika shingo ya mwanadada, basi ile homoni au tezi ambayo inaitwa al-ghuddatu nakhamia inazalisha homoni ya al-androfin katika mwili wa huyu mwanadada. Moja katika faida zake ni kuondoshwa stress wal alam na hata maumivu. Kama aliumizwa na mtu moyo na muma, basi ukimbusu mkeo, ukachezea katika sehemu za shingo yake, ukamnyonya vizuri, basi hata maumivu ya moyo yanapoa. Ndio maana sisi tulio wengi hatuyafanyi haya na talaka nyingi sana. Mtu ana stress zake, we hujui namna kuziondosha zile stress, unafikiri kunatokea nini? Kwisha habari yako, ndio mambo yanakwenda hivyo. Lakini kadhalika watazizu aljihazi almanaa, lakini kadhalika vile vile kwa kuwa mwili unatengeneza aina ya homoni inaitwa al-androfin, basi pia mwili wa huyu mwanadada ambaye umemnyonya vizuri shingo lake, mwili ukatengeneza al-androfin, hii itakwenda kutengeneza pia sistimu nzima ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Mwili utakuwa imara, atakuwa vizuri, mwili utakuwa una uwezo wa kupambana na maradhi ya aina mbalimbali. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiyafanya haya kwa wake zake, ishara mimi nawe tuyafanye hayo. Lakini kadhalika washuuru bisururi wassaada, lakini kadhalika kwa kuwa mwili unatengeneza homoni ya al-androfin, basi huyu mwanadada atajihisi furaha, lakini kadhalika atajiona kama malkia pale nyumbani. Yaani mwanamke akifika panapohitajika kufika, yeye ni malkia. Lakini ukimbabaisha babaisha, shauri yako, balaa hilo. Yaani kila siku atajiona yeye mtumwa pale nyumbani kwako, ndio inavyokuwa. Lakini akifika panapohitajika, ndio maana kichwa cha habari kawa ashuuru binishwatin mufidun lisihati alaqliya, kwa maana anapofika katika ule jambo lile husika, katika kile kilele chake cha ubora, ina faida kubwa katika afya ya akili katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alikuwa hadandii kama beskeli wala alikuwa hakurupuki. Yaani tendo la kumwandaa mkeo lipe muda, sio sekunde mbili tu tayari. Lipe muda wa kutosha. Na hii tumeanza hapa, tunasema hii tunaanza sehemu ya raqaba, shingo, lakini kuna sehemu takriban 71 katika mwili wa mwanamama. Ukizipatia hizo sehemu ukazijua namna ya kucheza nazo, subhanallah, hakuachi humuachi, hamuachani, ndo maana yake. Mambo yatakuwa mazuri biidhnillah. Ndoa nyingi zinakufa, watu haya hawayafanyi, na inawezekana hawayafanyi kwa kuwa hawayajui kabisa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.